3-year-old Esther may not fully comprehend the reality of her grandfather's death as she holds on to his framed memory, but it is written all over her mother's face. 31-year-old Rachel Wanjiru, who struggles to hold it together for the sake of her 4 children. Monday's events, however, that saw her father shot during the traders' riots in Kangemi, one that continues to haunt her.
Aliuliwa kama namuona, hata akishutio tu nilikuwa nimemwangalia.
76-year-old Johnson Maina is a man they describe as quiet and composed, and probably the last person they expected to have been on the wrong side of the law. His only mistake, they say, was that he stood up to defend a woman being bitten by police right in front of him.
Baba akaamka na yeye akamwambia, huwezi kupiga hivi mwanamke, mwanamke apigagwi hivyo venye unampiga na hiyo fimbo yote, usimpige. Sasa hiyo mimi tu niko huko juu kwa kando. Sasa ndio mimi nika sikujua venye kuliendea, mimi niona kama panekuwa mbishano kidogo.
For Rachel's 19-year-old sister, Caroline Wanja, however, it is more of bitterness than it is grief.
Ameua baba yangu kama nimemuona.
Having equally seen her father gunned down, she mourns the fact that despite her efforts to report the policeman behind the trigger, no one listened to her.
Nikisema hivyo, au polisi wenzake wajaribu kumshika asiweze kupotea, lakini hawakumshika.
Back at the scene where it all began, and business continues as usual as traders lay their wares for another day of business. But business will never be the same again for this family of 5 children and numerous grandchildren who depended on their father for their daily upkeep, especially because it may all be spilled milk for them following futile efforts to get the alleged policeman behind bars. Their pain, however, is evident.
Hata kama ni matia gas wanataka niyo kurusha, tukatai. Tear gas ni kitu ya kufukuza mtu. Unaona, lakini mwananchi na anapigania haki yake. Kwani ni mtu wa kuumizwa? Ni mtu wa kuumizwa ama wanaua mtu kama mnyama? Kuna wakora wengi. Kuna watu wanafanya mambo mbaya. Wanauana. Mbona wakimbishi hao wanakuja kuua mtu mwenye ako kwa kazi yake?
It is a story of a family that continues to grapple with the aftermath of the death of their loved ones, allegedly in the hands of a rogue policeman. This is the story that is retold by thousands of families, even as the government maintains its stance on human rights and police reforms. Evelyn Wambui, KTN, Uthiru, Nairobi.